Famauta qabla mautihim walalimuna wa immatu fa ahya. Watu wasiokuwa na kitu, wasiokuwa na ilmu, Kiarabu wanaitwa aljahiluna. Si tukifasiri aljahiluna tutakuwa tumetukana watu, lakini tufasiri tukuwa tafsiri nzuri sana, watu wasiyejua. Haswa tumeona hapa watoto wameswali kwa vitendo. Washukuru kwa kuona hali hii, na ni maonesho mazuri kwa sababu mtoto yule ameandaliwa moja kwa moja, lakini kuna mtu na umri wake hapo alipo, hiyo swala anaswali kwa kufuata, ikiwa ni swala ya faradhi, swala ya tarawehe, swala ya jeneza, mwenyewe huiswali hivyo hivyo tu, kwa kuwa watu yuko nyuma ya imamu. Sasa ili tuwe hai sisi Waislamu, tunapaswa kila mmoja ajihuishe ni kwa kuisoma ilmu ya dini, na twashukuru sana na tumuombee Mungu sana shekhe wetu, wallahi alazim, ameeneza kiasi kikubwa sana. Angelikuwa si Mnyaturu ndo mngesema sana. Tumepata mtu mmoja kutoka Yemen huko kaja katuenezea elimu kubwa sana, sisi tunaye hapa hapa. Kikubwa kwetu sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe afya yake na amjalie kila la kheri, yeye pamoja na wanafunzi wake pamoja na waumini wake. Sisi tunatakiwa tukithirishe hili na tuliweke kwenye ratiba zako mwenyewe katika ibada zako baada ya swala yako.
Mimi nimejifunza sana mengi wakati niko naye, na mara nyingine nimewahi kumwambia ukweli, laiti si subira ya mudiri, Mandewa isingekuwa kama mnavyoiona. Nakumbuka mwanzoni mwanzoni alipoanza kutufundisha shekhe wetu, alipondwa na watu kwenye hadhara kama hizi ambazo zina mikusanyiko ya watu, lakini mimi nimejifunza sana kwa mudiri kwamba subira ndo inamfikisha mtu mahali na watu wakamuelewa. Haikuwa mada yangu, lakini kwa sababu nimesimama mbele ya mudiri na mbele ya hadhara hii, niseme tu kupitia maneno ya Imam Shafi, anasema ya kwamba tasabbara ala murri ljafa min mualimi fa inna rusuba alilmi fi nafaratihi wa man lam yadhuq murra taallumi saa tajarraa dhulla aljahali tula hayati. Haya ni maneno ya Imam Shafi, nikiwahusia wanafunzi wenzangu ambao walikuwa wamesimama hapa kwamba Imam Shafi anatuambia kwetu sisi ambao tunasoma na wale ambao tunahitaji kusoma tufanyeje? Anasema tasabar ala muril jafa min mualimi, vumilia machungu ya buudhi kutoka kwa mwalimu. Yaani ukiwa kwa mwalimu, mimi kama mwanafunzi, hata kama atanifanyisha kazi kama vile punda, hata kama atanipa kazi ngumu, natakiwa mimi kama mwanafunzi nivumilie, kwa sababu katika kuvumilia, hapo chini ya kuvumilia, anasema Imam Shafi, na hawa wanaoyasema maneno haya ndo ambao wamefanikiwa. Anasema fa inna rusuba alilmi fi nafaratihi, hakika kuthibiti elimu. Ukiona mtu mpaka akasimama watu wakamuelewa anachokisema, ukiona mtu mpaka akatengeneza hadhara kama hii, Imam Shafi anasema ya kwamba fi nafaratihi, Ni pamoja na machukivu ya mwalimu, maana yake amevumilia pamoja na machukivu yale ya mwalimu, lakini alitulizana na kuvumilia. Hasa Imam Shafi anasema ya kwamba waman lam yadhuq murra taallumi saa, na ambaye hakuonja. Hii hapa sasa ni kwetu sisi ambao tumehudhuria katika hadhara hii. Anasema naye yote ambaye hakuonja uchungu wa kujifundisha elimu hasa hasa ya dini, ambaye hakuonja uchungu wa kujifundisha elimu hasa hasa ya dini.